Bwana, habari yako, na leo siku nyingine kabisa nataka nikupeleke katika mji ambao Waarabu ni wengi wengi sana. Watu wengi sana walikuwa wafikiria labda Marekani, kwa sababu Marekani labda wapo na mahusiano mabaya sana na upande wa Waarabu, basi itakuwa ni kwamba hakuna mji ambao Marekani Waarabu ni wengi kama hivi. So lakini nitakuonyesha leo katika huu mji ambao Waarabu ni wengi sana na misikiti ni mingi. Watu wengi sana wanapokuja katika mji huu hapa wanakuwa hawaamini kwamba wapo Marekani kutokana kwamba na wingi wa misikiti na wingi pia wa watu kutoka Middle East. So ngoja nikuonyeshe uone jinsi gani mji huu ulivyo. So kana mimi mwanzo mwingi.
Yeah, kama unavyoona katika chapa hii hapa ambayo mchoro huu hapa kwamba kuna mwanamke hapa amevaa hijabi, kwamba amevaa hijabi. Kama unavyojua hijabi ni kati ya nguo au nguo fulani ambao wanawake waga wanajistiri sasa wa Kiislamu. Na unavyoona katika chapa hii hapa kuna kama mjengo fulani hivi. So hii chapa imechora muda mrefu sana, na ni moja kati ya kitu maarufu sana katika mji huu hapa ambao unaitwa Hamtramck. So kama unavyoona chapa hii hapa ni chapa fulani hivi ambayo inamuonesha mwanamke wa Kiislamu akijitandia. So yes, kama unavyoona hapa ni moja kati ya miji fulani hivi ambayo ni ya Kiarabu. Sasa bana, mimi nakupeleka uende kuona misikiti pia. Misikiti uweze kuona misikiti jinsi ilivyo. Kuna misikiti mingi, karibuni misikiti zaidi ya misikiti nafikiri zaidi ya misikiti 70 ambazo utaenda kuziona. Nitakupeleka ili uweze kuziona misikiti hizo kwa uzuri zaidi. Ngoja tuelekee huko. Sasa niweke kamera kwa hivi. Natumaini hapo unaona vizuri mji huu jinsi ulivyo. Hapa najaribu kudrive katika mji huu uweze kuona kama unavyoona baadhi ya wanawake wa Kiarabu wakiwa wamevalia hijabi kama unavyoona. So ni jambo la kawaida kuona kwamba watu wakivaa hijabu wakipita barabarani ni jambo la kawaida sana katika mji huu hapa wa Hamtramck. Okay. Hilo ni jambo la kawaida tu katika mji hapa. Ni Marekani, nikukumbushe tu hapa ni Marekani, sio kwamba hapa ni Warabuni wala hapa ni Marekani kabisa, ni Marekani hapa. Hapa ni Marekani. Kama unavyoona mbele yangu kule kuna kama wale pale wanavaa hiyo hijabi. Na unavyoona kuna mama fulani pia naye amevaa hijabi. So ni jambo la kawaida sana katika mji huu hapa kuona watu wanavaa hijabi, kwa sababu asilimia nyingi katika mji huu hapa ni Waarabu. Waarabu ndo wengi, na mara kwanza kabisa pia katika mji huu hapa ilinishangaza kwamba kuona nipo Waarabuni, kuna polisi. Unajua kwamba ninaporekodi ni kitu ambacho hakiruhusiwi sana. Nilikuwa nimezima kamera. Pia katika mji hapa una historia ambayo historia yenyewe ni kwamba katika mji huu ulikuwa ni mji wa Mapolish, watu kutoka Poland ndio walikuwa wakiishi katika mji huu miaka hiyo. Sasa bana, hapa ni msikitini, watu wanakuja kuswali hapa. Hapa ni msikitini kama unavyoona, hii hapa ni msikiti ambao watu wanakuja kwa ajili ya kufanya ibada. So hapa msikitini wanafanya ibada, hapa ni parking ya msikiti. So hii hapa ni msikiti mkubwa sana ambao watu wanakuja kwa ajili ya kujumuika, kuja kufanya ibada hapa Hamtramck, Michigan. So nitakuonyesha pia baadhi ya misikiti mingine. Hii hapa ni kati ya msikiti mmoja mkubwa sana ambao watu wanafanya ibada. Huku ni ambako watu wanaingia. Hapa hii ni main door, kwamba mlango maalum kabisa watu kwa ajili ya kuingia. So kama unavyoona. Alright.
Okay, kuna vingi bado lazima uvione, vingi vingi lazima uvione. Na sasa hivi tunaenda kuangalia, baadhi ya sehemu ambazo ni maarufu sana katika huu mji. Na hii hapa ni ndo soko kubwa kabisa ambao watu wanakuja kwa ajili ya manunuzi, inaitwa Al Haramia, Al Haramain International Food, kwamba hapa unapata chakula chote kile ambacho unakihitaji. So ni kati ya soko kubwa sana ambayo unapata chakula kutoka sehemu tofauti tofauti, yani haijalishi wapi, kama ila soko hii hapa ambao wanaimiliki pia ni Waarabu. Kama unavyosoma pale kuna maandishi fulani hivi ya Kiarabu kwamba wameandika. So katika mji huu hapa vitu vingi sana waga vinakuwepo kabisa. Ngoja tuingie kwa ndani tuone inakuwaje. Kama unavyoona nini, chakula, kila kitu, vitu ambavyo unavihitaji pia unaweza kuvipata huko katika soko hii hapa. Kuna nini, so vizuri kabisa kama unavyoona humu ndani. So yeah, nyama zenyewe kabisa humu ni halali halali, wanaambia kwamba halal meat ni nyama ambazo zipo halali kabisa humu ndani. So kila kitu humu kipo. Kama wewe ni Muislamu unahofia labda nyama itakuwa imechinjwa na watu ambao ni makafiri, sio kweli. Kila kitu humu ni halali kabisa, mboga za majani kama unavyoona. And then basi nafikiri umeona jinsi soko ilivyo humu ndani kabisa. Right. Okay. Na ukiangalia humu wafanyakazi wengi sana kama unavyoona, karibuni watu wote hapa ni wafanyakazi humu ndani, wengi wao ni Waarabu. You know, wengi wao ni Waarabu na kama unavyoona. Hi, how are you? Kama unavyoona. So right. Ndio hivyo. Yaani tupo katika soko ambayo la Waarabu, lakini kuna bendera ya Marekani, labda usiseme sijui kuna nini, kuna bendera ya Marekani. Kuna bendera ya Marekani. So unaweza kupata wote ambao wanajisikia hapa. Kuna mikate, kuna nini. So it's very nice, very nice. And then ngoja tutoke kwa nje, tutoke kwa nje. Pia tutoke kwa nje ili uweze kuona kwa nje zaidi jinsi ilivyo. Pia tunaenda katika soko nyingine. Hapa kuna soko nyingi sana ambazo zipo hapa, na pia nitakupeleka katika kila soko uweze kuona vitu ambavyo vipo huko katika upande huo hapa. Alright. Okay. Hapa tunatoka kwa nje. Tunatoka kwa nje kabisa tuweze kuona nje kukoje. Alright. Oh, uso wa kutokea. Wanakuambia hapo sio kwa kuingilia. Tunatoka upande wa pili. Alright. Tunatoka upande wa pili, kule ilikuwa ni sehemu ambayo si ya kutokea. Sehemu ambayo inakutokea hapa kama unavyoona andika exit. So hapa ndo sehemu. Alright. Anyway, this is how it is. Let's go back and then tunaenda sehemu nyingine.
Yaani nia yetu kabisa tuangalie huu mji kwa umakini zaidi, tuweze kujua vitu vingi sana katika huu mji. Let's go.